Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.
Karibuni katika kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo. Ikiwa leo tumekusanyika na vijana, tunataka tuangalie kidogo hali ya vijana kwa sasa. Lakini kabla hatujaanza kuongea, tunamkaribisha kwanza Mwenyezi Mungu ambaye ndiye atakayezungumza na watu wake yale anayopenda wayajue na wayasikie kwa siku ya leo. Karibuni tusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
E Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa zawadi ya maisha, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai siku ya leo. Tunakualika uwe pamoja nasi, hasa utupatie Roho wako Mtakatifu apate kuongea na watu wako yale ambayo unaona yatawafaa na kuwasaidia katika maisha yao. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Asanteni. Karibuni sana, tuzungumze kidogo kuhusiana na vijana. Leo hii tutazungumza na vijana hawa kutoka sehemu mbalimbali wakituambia kwanza majina yao. Mimi natumaini mnanifahamu jamani, Daima naongea na ninyi, najitambulisha kama naitwa Sister Cecilia Boniface, ni dada mdogo wa shirika la dada wadogo wa Mtakatifu Francisco wa Asizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na leo tuna wageni ambao tutaongea pamoja. Leo tunafanya mazungumzo ya pamoja. Karibu kaka, ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Kaka Pasco Gaston Msofe, ni mwenyeji wa Mkuranga.
Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Kwa majina naitwa dada Isabela Kayawaya, mlelewa wa shirika la dada wadogo Mpostolanti. Asante sana.
Karibu.
Kwa majina naitwa Anthony Antipas Mitala, ni mwenyeji wa Mkuranga, natokea jumuiya ya Mtakatifu Yuda Tadei hapa Mkuranga.
Asante sana. Karibu.
Kwa majina naitwa dada Elizita Benjamin, ni mpostolanti wa dada wadogo, tupo Mkuranga. Asante sana.
Asanteni sana. Kwa hiyo karibuni, kama mada yetu ya leo inavyozungumza ni hasa hasa malezi ya vijana. Tunamwangalia kijana kama mtoto aliyezaliwa, akalelewa mahali fulani, akakua, lakini amepita kwenye hatua mbalimbali za malezi. Kumbe zile hatua za malezi zimeweka kitu fulani katika huyu kijana wa leo ambaye tunamtazama na kumzungumzia. Kwa kawaida wazazi wanapopata watoto, mara kuna wale ambao wanakuwa karibu sana na watoto wao, wanajaribu kuwaongoza, lakini kuna wale ambao unakuta kutokana na ubizi wa maisha, kuhangaika huku na kule, basi wanakuwa hawana nafasi sana ya kukaa na watoto wao. Lakini tunayemwangalia leo hii ni huyu kijana ambaye tayari yuko ameshakuwa, labda ana miaka 13, 14, 15, pale tunasema huyu ni adolescent, manake yupo katika hatua mbalimbali za mabadiliko. Na mabadiliko ya kijana ni yanaanzia kuanzia miaka 13. Wakati huo basi kijana huyu anakuwa na msukumo wa ndani. Ule msukumo wa ndani unaomsukuma kutokana na yale mabadiliko ya mwili yana affect pia mabadiliko ya ubongo au ya kiakili, ambapo anavutwa kujisikia, anapata hisia mbalimbali. Hisia mbalimbali za mabadiliko ya mwili zinapelekea pia mchanganyiko wa ile ubongo, yani ukuaji wa kiakili, wanasema intellectual growth. Hali hii ya huyu kijana ni kwamba leo anaonekana ni mkubwa, anafanya mambo kama mkubwa, kesho ataonekana ana tabia kidogo kama za mtoto na nini. Ni kwa sababu bado yuko katika kipindi cha mpito, mpito wa kutoka utoto kuingia sasa ujana na baadaye sasa kuingia utu uzima. Katika kipindi hiki kinaambatana na mambo mengi sana. Kijana katika kipindi hiki anaonekana kwanza, anaonekana kama vile ni mwenye kiburi sana, kwa sababu ni wakati ambapo anajisikia na mimi ni mkubwa. Kwa hiyo anaonekana na kiburi, anaonekana ni anadharau wakati mwingine. Na ni kipindi hiki unakuta wanakuwa na msuguano sana na wazazi. Mtoto wa kiume basi atavutwa kuwa karibu zaidi na mama kwa sababu anajua mama hatomsumbua na zile kazi za mama. Lakini mtoto wa kike anavutwa kuwa zaidi karibu na baba kwa sababu anajua baba hatomsumbua na zile kazi za baba.
Kwa hiyo unakuta kwamba mtoto wa kike anakuwa karibu na baba, lakini kutokana na hali ya sasa hivi ilivyo kimaisha atabaki nyumbani pamoja na mama yake, na mama ile kitendo cha kumtuma fanya hiki fanya kile kwake kinakuwa ni kero kubwa, kwa sababu anaona mama ananisumbua. Lakini tuzingatie pia katika mabadiliko hayo wanakuwa na hali kama ya uvivu fulani, kwa sababu ni maumbo sasa yanajiachia, anakuwa kama na hali ya uvivu uvivu fulani. Lakini yote haya yana reflect au niseme yanaangaziwa na hatua za ukuaji za mwanzoni kabisa za utoto. Kama mtakumbuka mwanzoni tulizungumzia hatua za ukuaji kuanzia kuzaliwa mpaka miaka 6. Lakini leo tunaangalia sasa huyu mtoto ameshavuka miaka 6, yuko 13 mpaka 15. Huyu ambaye tunaita sasa ni msichana, binti au mvulana. Tu ndio tunaangalia sasa tabia zake. Kwa hiyo katika kipindi hiki sasa ambacho ni cha huyo kijana mvulana, anakuwa na hayo mabadiliko ambayo kwanza chochote anachoambiwa na mlezi mara nyingi kinakuwa kwake kama ni kero, havutwi kutumwa tumwa, hataki kuambiwa afanye kazi, anavutwa zaidi na makundi rika. Makundi rika yanaweza akaamua chochote na huyo kijana akatii, akaona hili ndio la maana. Kwa nini? Kwa sababu ni kipindi ambacho anakwenda na fashion, anakwenda na style. Ndio utakuta katika kipindi hiki kijana hata kama alikuwa amezoea kununuliwa nguo hataki tena. Mzazi akileta nguo anaona, wewe unanunulia nguo gani hizi za kizee bwana? Kwa hiyo kama ni binti ataanza kwenda kakata ikawa fupi, mvulana unakuta amekatakata imekuwa na matobo matobo, anavaa huku nusu uchi nusu. Hivyo ni mahangaiko na mabadiliko yale ya tabia, ya mabadiliko ya kimwili ambayo yana affect pia akili, ambayo sasa kila kitu anachokifanya anaona ndio sawa sawa, ndio wakati wangu, ndio muda wangu wa kuishi kadiri ya kundi linavyokwenda. Lakini unakuta pia kuna vichocheo vingine kama vile kuangalia TV, wanaangalia TV, wanaona vijana wenzao labda huko nje wamevaa nguo nusu uchi, wavulana wameshusha, wanaonyesha nguo za ndani, makalio yako nje. Sasa unakuta wale kule wenzetu hasa hasa wa Marekani wananunua silaha, wao wanaruhusiwa kumiliki silaha. Wanapoweka yale masilaha mfukoni, zile suruali zinashuka, unakuta anatembea amepanua miguu. Sasa vijana wetu wa Afrika wanaona ni fashion, hawajui kwa nini anatembea vile, na wao wanaiga kwamba kumbe ni fashion inaenda na wakati. Hajui kuchuja kwamba hiki kitu ni kizuri, kina maana, kina maana. Anashusha na yeye suruali, anaonyesha nguo zake za ndani, makalio yake yako nje, lakini anatembea utafikiri amejisaidia ndani ya nguo. Kwa kweli ukimwangalia unamuonea huruma, lakini basi kichwa chake kiko hivyo. Unakuta amenyoa, ameona mtu kanyoa mtindo fulani na yeye ananyoa kiuniuni tu, anaweka linguo kitambara mfukoni, anatembea miguu amepanua, yuko hivyo, utafikiri ni mlemavu. Lakini ni ulemavu unaotengenezwa na mabadiliko ya tabia ambayo yamesababishwa na mabadiliko ya kimwili. Lakini wakati huo huo ana ile power, nguvu ya tabia ya kundi rika. Haijalishi kundi hilo liko hapa au liko nje, lakini mara nyingi ambalo linakuwa linamharibu zaidi ni lile ambalo anaambatana nalo moja kwa moja. Na kwa binti hivyo hivyo, binti ataangalia chochote anachokiona atakiiga na kukifanya kiwe cha kwake. Kwa nini? Anaenda na wakati, anaenda na fashion, anaona nitabaki nyuma, nitakuwaje, nitaonekanaje, lazima na mimi nivae nguo fupi, kama ni kujichubua lazima na mimi nijichubue. Hiyo ndio kipindi ambapo unakuta wanaharibika kabisa. Akidanganywa kidogo tu ni rahisi sana kupotoka, kwa sababu anaona ndio wakati wangu wa kufanya hili, wa kufanya lile. Sasa nisiwe muongeaji peke yangu, ngoja niwaulize sasa hawa ndugu nilionao leo, wao wanafikiri nini hasa katika hili, kwamba sawa kijana yuko hivyo na nini na nini. Kingine ambacho kinachangia mnachokijua, chochote ambacho mnakijua kinachangia katika hizo tabia ambazo pengine na ninyi mmezipitia au mnawaona wenzenu, au unafikiri nini hasa kwa mfano?
Ni kipindi cha Sauti ya Dada Wadogo kinachokujia kutoka Dada Wadogo Media, Dar es Salaam, Tanzania.